Ni donda sugu ambalo sasa limeonekana kuilemea serikali kutokana na jinsi moto unatamba kutoka kwa shule moja hadi nyingine, visa vya hivi majuzi vikihusisha angalau shule 4 ambazo ziliteketezwa jana usiku. Katika shule ya wavulana ya Kabarnet wanafunzi 66 wakakamatwa. Katika shule kadhaa wanafunzi wameendelea kukamatwa pamoja na mwalimu mmoja aliye katika kaunti ya Trans Nzoia anayedaiwa kuwachochea wanafunzi kuteketeza vifaa vya shule. Serikali sasa ikiwataka walimu wakuu kuwa macho.
Ikiwa kamati za shule, ikiwa mwalimu mkuu ameangalia, amefanya uchunguzi wake, akaona kwamba kuna hatari ya ule uhalifu kutokea, ikiwa wanafunzi kwenda shule, kwenda nyumbani wiki moja au siku tatu kutapea nafasi ya kuhakikisha kwamba lile tendo halitatendeka, basi hakuna kizuizi cha kufanya hivyo.
Swali kwa wengi likiwa kwa nini visa hivyo vinaendelea kuongezeka hata baada ya serikali kutangaza mikakati inayochukuliwa. Kwa muda wa miezi 8 iliyopita, Waziri Fred Matiangi amekuwa akitekeleza mikakati tofauti kama vile mwongozo mpya wa jinsi mitihani ya kitaifa atakavyoandaliwa ili kukabili wizi wa mitihani. Matiangi amekuwa akifanya ziara za ghafla ambapo ameeleza kutoridhishwa kwake na jinsi wasimamizi wa shule wanasimamia fedha za serikali. Matukio ya sasa yakionekana kama mbinu ya baadhi ya wanasekta wa elimu kumhujumu, nia yao ikiwa aondolewe wizarani.
Madai ya wale walimu wanachochea hapa na pale ni madai ambayo yako chini ya uchunguzi, na jinsi ya kusema ni kwamba lisemwalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja.
Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa yameteketezwa katika matukio ya moto shuleni, huku kamati ya watu 8 ikianza kazi yake kubaini chanzo na mikakati ya kumaliza visa vya aina hiyo.
If any petroleum product which was used for arson is traced back to your station, we shall hold you responsible for criminal negligence and or being an accomplice in that arson.
Shule za umma zimesalia na majuma 3 kabla ya muhula wa pili kukamilika, wanafunzi wakitarajiwa kuanza mitihani. Wanafunzi wakitarajiwa kuanza mtihani wa kufunga mhula siku chache zijazo. Sam Gituku, Citizen Nipashe.